Madhara tumepata makubwa sana, nyumba zingine zimeondoka na maji, vitu vimeondoka na maji. Tumeokoa watoto wengi sana hapa, na watoto kama walivyo unaona hapa wawili watatu tunao, na mvua bado inaendelea huku, maji kama unavyoyaona yanaendelea kunani kwisha, vitu vyote vimeondoka na maji. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie serikali, tumepata maafa tena makubwa sana, yani sio masiara. Tunaomba mje muangalie hadi huku juu tuliko sie, nyumba zetu zinaondoka. Sasa tutaishi vipi na watoto?
Zainabu Rashidi. Tumefurika, maji yameingia ndani, vitu vyote vimeharibika, majiko ya kupikia yote yameondoka na maji. Vitu havikuondoka ila vimeharibika, vimeloa na maji yani, lakini majiko yameondoka ya kupikia. Hatuna jiko, hatuna mkaa, kila kitu kimeondoka.
Msaada gani labda mnahitaji?
Hatujapata msaada wowote.
Mnahitaji msaada gani kwa sasa?
Serikali itusaidie chakula, unga umeingia maji pia kwenye mkubwa.
Mkazi wa kijiji cha Kionda. Kwa kweli adha tuliyoipata hapa ya maji hapa kubwa sana. Kuanzia saa 8 hatujalala, yaani nyumba zote zimeenea matope ndani, hivyo kuna kazi ya kutoa matope. Kazi kubwa sana kutoa matope ili watu wanusurike. Hamna chombo chochote kilichobaki, vyombo vyote vimeshaondoka na maji. Maeneo ya Buguruni, maeneo kama haya mnaona hapa ya Kionda hii majengo mapya, ndio hali kama mnavyoiona hivi ilivyo. Na mvua bado inaendelea kunyesha. Sasa sijui itachukua uamuzi gani serikali.